Karibu sana, leo ni Novemba 29 na mimi naitwa Brown Jonas. Hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, karibu sana nikufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Takufahamisha vichwa vya habari ambavyo leo vimejitokeza na vimepewa kipaumbele. Lakini kwanza nikufahamishe msamiati wa leo ambapo ni neno kongoni. Kongoni maana yake ni ingia ndani, karibu, pita. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ndio inatufafanulia na kutuambia maana ya neno kongoni kuwa ni kuingia ndani. Karibu sana sasa nikufahamishe kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni vigogo wambipu JPM, sakata la korosho. Habari hii kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini hatma dhamana ya Mbowe Matiko leo imeandikwa hivyo pia, na mlima Kilosa kutobolewa kupitisha SGR. Lakini pia Msambatavangu aomba kurejea CCM ni katika ukurasa wa mbele leo wa gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Kwa upande wa michezo, hii ndiyo Simba imeandikwa hivyo, lakini Yanga haitutishi, maneno yao JKT Tanzania, na ushindi waipa nguvu Mtibwa ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana pia kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Dailynews. Kubwa ni serikali ya Norway kutoa bilioni 127 kwa miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia Tanzania yaazimia kudhibiti uhalifu katika maeneo ya mipaka, na hatma ya Mbowe Matiko kujulikana leo kama ambavyo pia tumetazama kwenye gazeti la Habarileo. Na maendeleo ya nchi yoyote yanahitaji vijana, ni maneno yao UNICEF, ndo amezungumza hayo. Kwa nini basi undani wake unapatikana humu kwa kina. Upande wa michezo, Boko Kagere waiongoza Simba kuiua Mbabane Swallows, na Washelisheli wakili Mtibwa waliwazidi sana katika mchezo ambao walicheza. Lakini pia Loliondo waibuka tena waja na mashindano ya kuhifadhi mbwa mwitu. Ni katika ukurasa wa michezo leo wa gazeti la Daily News, na kwenye upande wa gazeti la Habarileo pia nimekufahamisha vichwa vya habari. Lakini pia kwenye magazeti haya kuna makala mbalimbali ambazo zinaandikwa za michezo, makala za uchumi pamoja na biashara zinaandikwa humu. Magazeti haya pia yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali pia zinakuwa zinatangazwa humu. Mimi ni Brown Jonas, usiache kusubscribe, lakini pia tembelea kwenye tovuti ya Dailynews pamoja na tovuti ya Habarileo kwa habari mbalimbali. Asante na siku njema.